Dozen Selection.
Sikukata tamaa, nilishia top 10 but nikarudi tena na nikawa tayari nimeshajifunza mengi kutoka kwenye ile kambi ya mara ya kwanza. So what I can tell them ni kwamba hii sio kwamba ndo dream zao ziishie hapo, warudi waangalie wanaendelea kivipi, afu warudi tena, they can do it next time.
Umepewa zawadi kubwa sana, gari ya thamani milioni 40 na milioni 10. 10 unaenda kufanya nini?
Milioni 10. First of all, mimi ni mwakilishi wa Tanzania kwenda Miss World. Kwa hiyo lazima nianze kufikiria sasa, nimebeba bendera ya Tanzania, mimi ni mwakilishi wa taifa. Kwa hiyo hela hiyo ambayo nimeipata sasa hivi, the first thing ninachokiwaza ni kujiandaa vizuri ili nikienda kule nisiende kama mshiriki, niende kule kama mshindani. Kwa hiyo nita invest sana kwenye maandalizi yangu ya Miss World.
Unawaahidi nini Watanzania kwenye Miss World?
Mabadiliko, wataona mabadiliko, yes.
Hata kama sio ushindi, lakini nafasi nzuri zaidi.
Ndio, yes.
Sawa, kwa The Look pamoja na wadhamini wote, una neno gani?
Mimi ningependa kutoa shukrani nyingi Look, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa na gari pembeni yangu, bila wao nisingekuwa na crown kichwani kwangu, bila wao nisingekuwa Halima Kopwe Miss Tanzania 2022, bila wao nisingeweza kutimiza ndoto yangu ambayo imetimia leo hapa Mlimani City. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, hii nafasi nisingepata bila kuwa na wao. Asanteni sana The Look, asanteni sana Miss Tanzania Organization.
Hii gari iliwahi kuwa ni ndoto yako, Benz?
Actually, mimi napendaga magari madogo.
Kaa zako.